Ndugu na marafiki wasikilizaji wapendwa, kwenye kituo hiki cha Mrombo tuna ujumbe maalum kwa ajili yenu. Katika wiki hizi mbili tunaelekea kwenye neno la Mungu tunapojifunza somo linalosema ufunuo wa matumaini. Na ufunuo wa matumaini ni ujumbe maalum kwa ajili yako jioni ya leo unaponisikiliza, na nataka nikuelekeze kwenye moyo wa Mungu, sababu kila wakati katika vizazi vyote Mungu ana ujumbe maalum kwa wanadamu, sababu Mungu ana lengo moja tu kwa ajili ya wanadamu, anataka kuokoa watu. Tangu wanadamu waliingia katika ajali mbaya ya dhambi na dhambi ikaleta mauti, Mungu ana makusudi maalum ili aweze kuokoa watu. Kwa hiyo kila wakati Mungu anavyotaka kufanya kituo kimoja, jambo moja la ajabu au hukumu au kupiga watu kwa ajili ya dhambi, Mungu kila mara anatanguliza ujumbe wa matumaini, ujumbe wa amani. Ndiyo maana ukikumbuka wakati wa Nuhu, kabla ya gharika, Mungu alituma ujumbe wa neema ili Nuhu aweze kuandaa watu kwa miaka 120 waweze kuokoa maisha yao katika safina. Miaka 120 ya rehema za Bwana, miaka 120 ya neema ya Bwana, miaka 120 ya upendo wa Mungu alivyokuwa akiita watu na kualika watu kwamba waweze kuokolewa, kualika watu kwamba waweze kuepukana na dhambi na hatari zake, kualika watu kwamba wokovu ni katika safina. Mungu alituma ujumbe huu, na kulikuwa sehemu mbili, vikundi viwili vya watu walioamini na kupokea ujumbe wa neema, waliokoa maisha yao katika safina, na kundi lingine ya watu waliokataa mwito wa neema ya Mungu walibaki nje ya safina, wakapoteza maisha yao, wakaangamia katika gharika. Hivyo hivyo wakati siku za Lutu, Mungu kabla ya kuharibu mji wa Sodom na miji mingine kama Gomora, alituma ujumbe wa matumaini ili aweze kuokoa maisha ya watu, waokoe maisha yao wakitoka katika mji ule wa Sodomu. Alituma ujumbe akaonya watu, akaonya Lutu, akaonya na familia zake, akaambia watu, hebu okoeni maisha yenu. Ilikuwa ni wakati wa neema, ilikuwa ujumbe wa pekee. Na wakati Yesu Kristo alipokuja mara ya pili, Mungu alituma pia ujumbe ya kualika watu waandae mioyo yao waweze kukaribisha ufalme wa neema ya Bwana. Akamtuma mjumbe ambaye Biblia inamtambulisha kama Yohane Mbatizaji. Yohane alitoa ujumbe akaalika watu, hebu jameni, tubuni dhambi zenu mkaokolewe, mjiandae kwa sababu ufalme wa Mungu ni karibu. Na ndivyo hivyo kwa siku zetu, nyakati za mwisho, Mungu pia ana ujumbe maalum, ujumbe wa matumaini ambao tunaipata katika kitabu cha Ufunuo, ujumbe ule ambao unaonya wanadamu kwa kizazi cha mwisho. Kitabu cha Ufunuo, hebu sikiliza, ni kitabu cha Injili, na Mungu anaonya watu wa nyakati za mwisho ili wasije wakipotea, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na hebu elewa kwamba Mungu ana mpango ya kuondoa dhambi milele. Mungu ana mpango ya kuondoa na watenda dhambi na kuharibisha ule ibilishi adui wetu. Sasa kuna watu wengi ambao wanafanya dhambi, wanaishi katika dhambi, na Mungu anataka kwamba ujue ana ujumbe maalum kwa ajili yako. Katika Ufunuo 14 fungu la 6 inasema, nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya anga akiwa na injili ya milele, injili ya milele kuwapelekea watu wote, wakaaji wote, kila lugha, kila taifa na kila jamaa. Na ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ujumbe huu Mungu anataka kuonye upokee injili ya milele.